Finally, I invite our MP, Honorable Gikaria.
Asante sana, my dear sister. First Lady, Her Excellency the First Lady, Mama Rachel, Her Excellency the Governor, dada yangu Susan Kihika, Waziri wa Elimu, ndugu yangu Bwana Julius Ogamba, Members of Parliament ambao wako hapa, Senators, kanisa, County Commissioner, wanafunzi ambaye wa utumishi, wazazi wa watumishi, ladies and gentlemen. Good afternoon. God is good all the time. Mimi sina mengi kwa niaba yangu, kwa niaba ya wakazi wote wa Nakuru Town East Constituency, niko hapa kuleta rambirambi zetu. Mwenyezi Mungu akaweza kulaza hao watoto wetu ambaye wamelala mbele yetu mahali pema peponi. Kwa wazazi ambaye walipoteza watoto wao, tunaomba Mwenyezi Mungu akawabariki, mkaweza kupata na faraja na nguvu ya kuweza kuyakubali ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo anatoa uamuzi. Kwa wale watoto ambaye walisurvive na wazazi wao, tuwapatie nguvu ya kuweza kusoma mambo ambaye yametendeka, ndio wakaweza nao kuwa ni kielelezo. Nili happen kwenda katika memorial service siku moja pale Nakuru kwa dada yangu Grace ambaye alimpoteza mtoto wake Precious, na alikuwa na uchungu mwingi, lakini akawa na pia na msamaha kwa wale watoto ambaye walifanya mambo haya. It is not easy. But tunauliza waziri, kupitia kwa wizara yako, tunajua kuna mengi ambayo mumeanza kuyafanya. Rais wetu tuliona aliweza kubadilisha pahali aliweza kubadilisha ndio tuweze kuwa na mambo tofauti katika wizara hii. Tunakuomba naye iwe ni haraka matokeo ya the interministerial agency ambayo mmefanya mkaweza kuiharakisha itupatie matokeo ambayo itawashia kupunguza janga kama hizi kutendeka. Kwa hivyo waziri, tunategemea wewe na wizara yako mkaweza kutupatia mwelekeo ambayo itaweza kwa wazazi wetu. Ninajua dada yangu Murathe ambaye ametoka hapa ameelezea. Nilikuwa katika hafla siku moja ya watoto ambayo alikuwa akielekezewa ni msemaji ambaye huwa anajaribu kusaidia watoto katika fikra, na akasema kuna kitabu moja ambaye inaitwa Tough Love. Tough Love kwa watoto wetu wazazi. Ni lazima tupende watoto wetu, lakini tuwapende kwa njia tofauti ambaye itawashiria to raise our children very confident, to be kind children, and most importantly wawe resilient. Kwa hivyo kuna hizo vitabu ambazo tunaelekezewa kama wazazi, tunaomba wazazi wetu tukaweza. Na mwisho ni kwa watoto wetu wanapokuja manyumbani, ni majukumu yetu tunaweza kuwaelekezea, kuwasikiza na kuweza kama vile kasisi alipotuelekezea mtoto wake alipokuja kumwambia, ni hivyo inatendeka kila mahali kasisi. Hata sisi tuko na watoto ambaye wanakuja kukuambia mambo mengine, mtoto atakuambia anataka kwenda out. Ikiwa wewe atakuomba hela tu na upeane pesa na umwambie aelekee bila kutaka kwenda, ni lazima tuulizane. Kuna mambo mengi kasisi tunapitia kama wazazi, na tunaomba Mungu kama wazazi tuchukue majukumu hayo kuweza kuleta watoto wetu na kuwalea kwa njia ambayo inayofaa. Kwa mwisho, ndugu yetu Bwana Ogamba, tunakuomba kwa unyenyekevu, hebu tupatie kama ministry mtupatie mwelekeo ambaye itapunguza mambo haya yasije yakatendeka sana. Kwa hayo mengi na machache, Mwenyezi Mungu awabariki. Asante.